Yana mifupa. Kaburi moja halina mifupa. Kaburi la Yesu halina mifupa, halina. Linatangaza tangazo moja tu ya kwamba hayupo hapa, yu hai, yu hai, yu hai. Yuko hai wapi? Yuko hai wapi? Ndani yetu tuliyomwamini. Ndiyo maana sisi tuliokoka hatutembei na msalaba uliobeba picha ya Yesu. Ile picha ya Yesu kwanza sio Yesu, halafu pili, hatutembei na ile misalaba ya picha ya Yesu, kwa sababu Yesu tuliyemwamini hayupo kwenye msalaba, yuko ndani ya moyo wa mtu aliyeokoka, ambaye ni mimi na wewe, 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 ni mimi na wewe. Sisi hatubebi msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu uko ndani yetu. Tumembeba mwanaume Yesu. Yeye hana umbo kama tunavyoona umbo la hiki chombo hapa. Yeye ni roho na anakaa ndani ya roho zetu, yuko ndani yetu na anatumia njia tatu kukaa ndani yetu. Njia ya kwanza, anatumia neno lake, neno lake likiwa ndani yetu, na yeye yuko tayari hapo. Neno la mtu linapoongelewa, ni mtu mwenyewe yuko hapo. Ndiyo maana neno langu liko hapa sasa hivi, unasikia neno langu, maana yake nipo mwenyewe. Nisingekuwepo singesikia haya. Anakaa ndani yetu kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni neno lake, ni neno lake, ni neno lake, ni neno lake, ni neno lake. Njia ya pili ni roho wake, roho wake. Amen. Roho wake. Tatu na mwisho, damu yake. Biblia inaniambia damu ya Yesu ina uwezo wa kunena mema. Wanadamu, sikia nikwambie, kuna watu wananena mabaya kwenye maisha yako. Jirani yako anakunenea mabaya, kuna watu wanawaza mabaya, lakini tangazo leo, damu ya Yesu Kristo iliyotuokoa kutoka dhambini iko ndani yetu kupitia Yesu mwenyewe. Damu ya Yesu iko ndani yako. Ndiyo maana tumekuwa one DNA. Wote hapa tumekuwa damu moja ya Yesu. Maajabu ni haya: huyu ni Mzanaki, huyu ni Masai, huyu ni Mkaburu, huyu ni Msukuma, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mbena. Maajabu ya Yesu ni haya. Haya makabila yote yamekuwa kabila moja la Waebrania. Sema amen. Niko hapa, sina wasiwasi. Mnaponiletea chakula ninakuwa nina amani. Kwa nini nina amani? Kwa sababu wewe na mimi tayari tumekuwa damu moja. Sina mashaka na wewe, hata kama ukiweka vibaya mimi nitakula. Biblia inaniambia mtakula vya kufisha, havitawadhuru, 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 havitawadhuru. Hayo nimeyaona, nimepewa mpaka sumu na watu wangu wa karibu, lakini niko bado, niko hai. Kwa nini niko hai? Huyu anayenipa sumu hajaelewa. Damu ya Yesu iko ndani yangu, inageuza mabaya kuwa mema. Akisema amen. Akisema amen. Haleluya. Mmeelewa watoto wa Mungu? Hatujapotea. Hujapotea kama watu wanavyosema. Wanasema walokole wamepotea. Tangazo leo, Hatujapotea, tumemwamini mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Piga huwa garagaza, sitamwacha Yesu, siwezi kuondoka kwa Yesu. Nimepita kwenye vikwazo, nimepita kwenye majaribu, nimepita kwenye mateso.
Yesu akanitia nguvu kwamba haya mabaya nayageuza kuwa mema. Simama juu, mtoto wa Mungu. Ribo shindariko, hujapotea. Kuna nyaraka mbili zilizopotea. Wakorinto wa pili ulikuwa ni Wakorinto wa tatu, wa pili wenyewe ulipotea. Kulikuwa na nyaraka nne, mbili zikawa zimepotea. Ni kitabu ambacho kimepita kwenye vita sana, vita kubwa sana. Naomba andika kufufuka kwa Yesu Kristo. Mada kuu Pasaka. Mada kuu Pasaka. Hili ni wiki la Pasaka. Sura ya 5 ya waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, waraka wa kwanza mstari wa 7, sura 5 mstari wa 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Naomba muangalie sana hilo neno, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Sisi hatukutiwa chachu, hatukutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Neno hilo badala ya sadaka ni dhabihu. Hapa John Kraft wakati anatafsiri Biblia mwaka 1840, ni revivalist huyu, miongoni mwa watu waliofanya uamsho mkubwa sana hapa Tanzania. Alikosa neno la karibu dhabihu, akatumia neno sadaka. Lakini tunatambua kuna tofauti ya sadaka na dhabihu. Sadaka ni kitu ambacho hakina damu, dhabihu ni kitu chenye damu. Kwa hiyo hapa Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa dhabihu, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mchana huu. Nipe neema mtumishi wako kusema neno hili ambalo umesema nami kwa uzito sana, niweze kuiongea Pasaka, kila mmoja apate faida. Tujalie watoto wako tunayefuatilia mafundisho haya. Ninaomba yakawe baraka kwa kila mmoja, katika jina la Yesu. Watu wote tulioko hapa tuseme amen. Hili ndilo andiko letu kuu, linaendana na Marko 16:1-8.
Hilo utasoma kwa muda wako, Marko 16:1 hadi 8. Nitumie muda mfupi sana kuongea mambo machache ambayo nimesukumwa sana kuyaongea. Somo la kufufuka kwa Yesu ndiyo msingi mkuu wa Ukristo na mtu aliyeokoka. Ninaposema Ukristo na mtu aliyeokoka, nina tofautiana na Wakristo ambao hawajaokoka wapo. Somo la kufufuka kwa Yesu ndiyo msingi mkuu wa Wakristo na mtu au watu waliookoka. Kwa hiyo ndiyo msingi wetu mkuu, kufufuka kwa Yesu, ambapo huo ufufuo ndio unaoitwa Pasaka. Jumapili ni siku tunayoadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Sasa kulingana na upana wa somo hili, kwa mimi hapa nimeandaa mambo mawili. La kwanza, tafsiri ya Yesu wakati amefufuka. Tafsiri ya Yesu wakati amefufuka. Waandishi wanne wameiandika. Wa kwanza Mathayo, wa pili Marko, wa tatu Luka na wa nne Yohana. Wote wameandika tafsiri, siwezi kuziongea tafsiri hizo, lakini mimi ninachotaka kuongea ni ushahidi wa kufufuka kwa Yesu. Kuna mambo 11 yanayothibitisha Yesu amefufuka. Kwa hiyo leo nitaongea sub topic ndogo tena hapo chini yake inaitwa ushahidi wa kufufuka kwa Yesu. Ushahidi. Marko 16:9, fungua. Marko, Yohana Marko, Marcus. Tafsiri ya jina hili lina maana ya nyundo. Nyundo unayoijua, sio ufunuo. Usiweke ufunuo kwamba nyundo maana yake ni neno la Mungu. Ndio linagonga gonga, hapana, hakuna ufunuo, ndivyo ilivyo. Marko 16:9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Siku ya kwanza ya juma siyo Jumatatu na wala siyo Jumamosi, ni Jumapili. Nitakuonyesha kwa nini tunaabudu Jumapili. Wote wanaomwabudu Yesu inabidi waabudu siku hii ya Jumapili. Wote. Naye alipofufuka siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Yohana 20:20 hadi 28. Sorry, 21, 20, 20, 21. Yohana 20 mstari wa 20 hadi 21. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana.
Basi Yesu akawaambia, mimi nawaambia, akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi na wapeleka ninyi. Najaribu kukuonyesha tukio la kwanza la ushahidi linaitwa kuonekana kwake baada ya kufufuka. Alionekana mara 11. Alionekana mara 11 maeneo tofauti tofauti kabla hajapaa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuonekana kwake kunathibitisha ya kwamba Yesu alifufuka. Alikufa, baada ya siku tatu akafufuka. Lakini pia tunamuona kupitia neno lake. Neno lake. Neno lake. Ukienda kwa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alionekana kwa Yohana kisiwa cha Patmo. Alionekana kwa Paulo akiwa anaenda Dameski. Haya yote ni maeneo ambayo Yesu ameonekana kuthibitisha ufufuo wake ni wa kweli. Lakini pia sio hapo tu, kwa wengi, kwa Stefano alionekana. Lakini hata leo wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu unamuona Yesu kupitia Roho wake Mtakatifu aliye ndani yako. Lakini pia tunamuona Yesu kwa kazi zake. Huyu binti ambaye wazazi wake wamemtoa aje kwangu, ametolewa dhabihu. Bwana amemponya tatizo kubwa sana. Ndio maana unaona ana mshono hapa, operation. Hayo ni matendo ya Yesu, zinaitwa kazi zake. Amen. Lakini anaonekana pia kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinaposhuka kulifunika kanisa, tunamuona. Maandiko ni hayo nimekupa tayari. Jambo la pili linalothibitisha ni kaburi lake kuwa wazi mpaka leo. Ukienda Israeli unalikuta kaburi lake liko wazi kabisa. Kaburi lake liko wazi. Ukitaka kuliona ukiwa hapo ulipo kwenye kiti chako, fungua Mathayo 27. Utaliona kaburi la Yesu kwenye Biblia yako liko hapo. Mathayo 27 mstari wa 52 hadi 56. Biblia inasema, mstari wa 52 unaanza na herufi ndogo. Tuanze na mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwa Yesu, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakimtazama, wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka jimbo la Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo.
Kwa hapo tunaona ushahidi, mabilioni ya makaburi yana mifupa. Kaburi moja la mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo peke yake, kaburi lake halina nini? Mifupa, liko wazi. Kutangaza nini? Linatangaza mambo mawili. La kwanza, aliyewekwa hapo kaburini sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Hawezi kukaa Mungu kaburini, hakai kaburini. Sio mwanadamu. Yesu sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kaburi linatangaza kwamba hapa hayupo. Yuko wapi? Yuko juu alikotoka. Lakini kwa nini? Sababu ya pili, kwa nini kaburi liko wazi? Alisema nitafufuka. Alisema, alichosema ndicho hicho, hakuna zaidi, hakuna tofauti, hakuna mtume, hakuna nabii aliyesema nitafufuka. Pekee ni Yesu mwenyewe ndiye aliyesema nitafufuka. Lazima atoke, kwa sababu neno lake ni kweli, neno lake ni kweli, neno lake ni kweli. Sema amina wewe kwa jina la Yesu, sema amina. Hujamwamini mwanadamu, umemwamini Yesu. Sisi sio wafuasi wa Yesu, sisi ni watoto wa Mungu pamoja na Yesu. Sio wafuasi. Wafuasi ni wengine, ndio wafuasi wa mtu, sio sisi. Kwa hizo ni sababu muhimu sana ambazo unatakiwa kuzijua. Sababu ya tatu, ushahidi wa tatu wa kuonyesha kwamba Yesu amefufuka, muhuri wa Kaisari. Muhuri wa Kaisari. Haleluya. Hebu sema amen. Muhuri wa nani? Wa Kaisari. Muhuri unathibitisha ya kwamba Yesu amefufuka. Mathayo 27:66. Wakaenda wakalilinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Hawa ni askari wa serikali, wanalinda kaburi. Ni askari wa Kirumi hawa, na sheria ya Kirumi inasema muhuri ulitumika kuonyesha ukiwepo, maana yake hiyo ni mali ya serikali, na sheria hiyo tunaiona mpaka leo. Hata hapa Tanzania mali ya serikali lazima inakuwa na nembo yake, huwezi kuigusa. Kwa hiyo waliotunga uongo wakasema alienda watu walimuiba mali ya serikali. Huwezi wewe kanyabwea wewe ukapita pita tu hapo ukaiba. Kuna walinzi. Kwa hii muhuri huu unathibitisha ya kwamba Yesu hakulindwa. Yeye halindwi. Huwezi kulinda Mungu. Mungu utamlinda kwamba ngoja nikulinde usiondoke? Mungu pale aliuvaa tu mwili, maana yeye anaweza kuwa chochote. Huu ni ushahidi. Namba 4, jiwe lililoviringishwa na malaika na kalikalia. Marko 16 Unaona hapo jiwe linaviringishwa na malaika. Mstari wa kwanza mpaka wa 8 utasoma kwa muda wako. Jambo la tano, walinzi wa kaburi walitoka wakatangaza kuwa amefufuka.